Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Basi nikukaribishe kwenye programu hii tena ambayo kuna neema ya Mungu na kuna jambo ambalo Mungu anakusudia tujifundishe kwa utukufu wa jina lake, lakini pia kwa ajili ya manufaa yetu binafsi na kama wana wa Mungu pia kufanikisha kile ambacho kiko ndani yetu ndani ya ufalme wa Mungu tukiwa hapa duniani. Nitatumia maandiko kwanza, halafu then tutaangalia kipi Mungu anakusudia tukiangalia siku ya leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 11 kuanzia mstari wa 28 hadi mstari wa mwisho. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tarudia tena, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Sasa kama unatumia Biblia yako, weka mstari hapo kwenye neno mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Baada ya hapo, tuangalie maandiko tena mengine baadhi ambayo yatatusaidia. Tuangalie maandiko mengine baadhi ambayo yatatusaidia. Mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 5:1, naye alipoona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Wanafunzi wake walimjia. Ndipo alipoanza kuhubiri juu ya masuala ya baraka, au alipotoa yale matamko kwa hawa ambao wamebarikiwa. Heri wenye moyo safi, maana yake wamebarikiwa wenye moyo safi. Heri wapole, heri wapatanishi. Yes, kwa wanafunzi wake walimjia. Mathayo 8:21, mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nimzike baba yangu. Mwingine katika wanafunzi wake. Mathayo 8:23, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Mathayo 9:10, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walipokuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Kwa hiyo msisitizo, wanafunzi, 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 wanafunzi. 9 Mathayo 11 mstari. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Mathayo 9:14, wakati ule wanafunzi wake Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yes, nafikiri tuwekee nukta hapa kwanza. Utaona vitu vikubwa viwili kwenye Mathayo 11 mstari ule wa 29, anasema mjifunze kwangu, mjifunze kwangu. Kitu cha kwanza kabisa kujifunza kwa Yesu. Alafu kitu cha pili, wanafunzi, wanafunzi wa Yesu, wanafunzi wa Yohana. Baadaye utaenda utaona wanafunzi wa Mafarisayo, na utaona pia wanafunzi wa akina Paulo, akina Petro. Na Kila mahali utaona neno wanafunzi, wanafunzi, wanafunzi likijirudia kwa msisitizo. Okay. Kuna lugha ambayo kwenye baadhi ya episodes ambazo nimekuwa nikizungumza, nimekuwa nikizitumia. Kwa mfano, nimekuwa nikitumia lugha ya kusema kwamba hata kwenda mbinguni ni kufaulu. Hata kwenda mbinguni ni kufaulu. Na niongezee kwa kusema kwamba ukimuona mtu yuko kanisani ana amani, maana yake amefaulu. Ukimuona mtu anabarikiwa kiuchumi na kiafya, maana yake amefaulu kwenye hayo maeneo. Ukiona mtu ana huduma na ina grow vizuri, ukiona mtu ana makampuni na anafanya kazi vizuri, ujue amefanikiwa na amefaulu. Kwa maana kwamba mafanikio ambayo wanadamu wanaita mafanikio kwa sura yoyote ile ambayo yanaonekana kibiblia yamewekwa kwa sura ya kufaulu. Kufaulu. Najua ni lugha ngeni, lakini utaona kwenye Biblia kitu ambacho kimekuwa kinaonekana kwa sura kadhaa. Kimeonekana kwa Yesu, wamekizungumza na wengine. Kwa mfano, Yesu akapandishwa nyikani na Roho Mtakatifu ili akajaribiwe. Kwenye Mathayo sura ya 4 mstari ya kwanza kwanza. Akajaribiwe kwa nini? Kuna mahali anatakiwa athibitishwe na Mungu, na baada ya kuthibitishwa na Mungu kwenye hilo eneo afanikiwe, kwenye hilo eneo apewe upako, neema, uwezo, mamlaka na dimension ambayo ndani yake kuna vitu vya utukufu vitakavyofunuliwa na vitakavyoonekana. Yes. Kwa hiyo, kwa nini naongelea somo hili? Kwa sababu, au kwa nini nitakuwa na somo la sura hii? Kwa sababu leo hii tuna watu kanisani ambao kuna neno pia linatumika mara nyingi sana na kwenye jamii nyingi za Kikristo wanaita member of the church, yani washarika, wengine wanaita washirika. I don't know wameipata hii lugha wapi? Kwa sababu in the Bible ukiongelea masuala ya ufalme wa Mungu, hizi lugha zingine hazitokani kabisa na lugha ya kifalme. Kwenye swala la ufalme wa Mungu, lugha inayotumika ni wanafunzi, mwalimu, kondoo na mchungaji. Lakini ukiingia kwenye makanisa na jamii nyingi za Kikristo utakuta neno washarika, washirika au members in English language. But this is not exactly true biblical. Na kama sio kimaandiko basi ni uongo, na yawezekana ikawa ni hila au mtego utakaowafanya watu wengi wasifanikiwe kupata chochote ambacho Mungu alikikusudia. Kwa sababu kila unachokiona kwenye Biblia hakiko pale kama story, kina jambo limebebwa na limefichwa ndani yake, na ni vyema watu wangepata revelation halisi ambayo imejificha ndani ya hilo neno au statement yoyote ambayo inakuwa kwenye maandiko na maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni lugha za kifalme. That is a heavenly kingdom language.
Ni muhimu sana watu wafanikiwe kuelewa a true idea from the content in every verse in the Bible. Ni muhimu sana watu wapate idea, knowledge, mawazo, kusudi mama, mafunuo halisi kwa kila ambacho kimewekwa kwenye maandiko. Ile ni lugha ya mbinguni. Ukikosea ukajaribu kuiexchange with another language kwa staili nyingine, umeharibu. Ni sawasawa na mtu anayekwambia kaa wakati ilimaanishwa usimame. Okay. Kwa kwenye Biblia kuna lugha ya mwanafunzi, kuna lugha ya mwalimu, kuna lugha ya kondoo, kuna lugha ya mchungaji. Hakuna lugha ya msharika or member of the church. Hakuna. Kwa maana hiyo ni kwamba miongoni mwa vitu vya muhimu sana ambavyo kwa believer yoyote, mwamini yoyote wa Yesu Kristo lazima akiweke akilini ni swala la yeye kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi. Na kwa msisitizo mkubwa ndani ya ufikra na mawazo, ili aweze kuakti, aweze kukaa na aweze kutembea kwa staili ya yeye kuwa mwanafunzi, kwa sababu hapo ndo penye siri ambayo itatusaidia kutafsiri maisha tulionayo kama Wakristo. Mwanafunzi yoyote yule ambaye anajulikana ni mwanafunzi wa shule fulani, lakini anafanya aidha kwa kujua au kwa kutokujua yale ambayo hayafanani na utaratibu uliowekwa kwa wanafunzi, aidha watamtoa au watamfukuza shule na watafuta jina lake kwa sababu amemisbehave. Kwa maana hii ni kwamba tuna Wakristo wengi ambao Mungu ameshawa cancel from the kingdom, simple and easy, kwa sababu tu ya kutokujua a true meaning entirely secret behind a discipleship. Kwa sababu watu wengi wanajikuta wanaishi roughly, wanafanya vitu ovyo ovyo, simple tu kwa kutokujua maana ya neno wanafunzi. Kwa hiyo mimi nina challenge kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo Mungu ananisemesha ambavyo vinatokana na majira, vinatokana na majira tulionayo. Kama tunataka tupate watu ambao watafaulu na Mungu atawaamini kiuchumi, watafaulu na Mungu atawaamini kihuduma, watafaulu na Mungu atawaamini kwenye serikali zetu, watafaulu na Mungu pia atawathibitisha na kuamini kuwawekea mali na utajiri na heshima. Kama tunahitaji watu pia ambao watafaulu na Mungu awaweke kwenye ufalme wake mbinguni, kuna vitu lazima tuvizungumzie na tuviweke sawa, kwa sababu Waswahili walisema ngoja ngoja utakuta mwana si wako. Maana yake ni kwamba mambo haya yasipokuwa mapema, kuna watu wengi watakula hasara. Metosi susaya ni msisitizo wa namna ya ajabu sana ambao mbingu inautamani kwa watu waelewe kwamba they have to be a disciples of Jesus, chini ya walimu ambao Mungu kawatengeneza. Sasa hapa ndani kuna vitu viwili. Ndani ya wanafunzi kutakuwa kuna walimu, lakini pia hao walimu walioko ndani ya wanafunzi pamoja na wanafunzi wako kwenye kundi moja la kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa nitajaribu kuongelea wanafunzi kwa jumla, nitaongelea na walimu kwa sehemu yake. Kuna kitu ambacho ni hatari sana Cha kwanza kabisa kwenye kundi la wanafunzi, ni nani mwalimu katikati ya wanafunzi chini ya mwalimu mkuu Yesu Kristo, ambaye ukikaa chini yake anaweza akakufundisha na ukafanikiwa? Ni kitu ambacho ni tatizo kubwa kwenye imani na makanisa leo. People are don't care, they are not care and they don't care. Yani hawajali kabisa kwamba sio kila mchungaji anafaa kuwa mwalimu wangu na sio kila mwalimu nafaa kujifunza kwake, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa ni mwanafunzi kujitambua. Who am I? What do I need? Where do I go? Naenda wapi? Mimi ni nani? Nahitaji nini? Ni kitu cha kwanza ambacho kila mwanafunzi wa Yesu Kristo lazima akijue, na ndio sababu kubwa unakuta many believers baada ya kuwa wameokoka wanajikuta wanaota ndoto zinazohusu destiny zao. Mwingine anajiona anahubiri, mwingine anajiona anafanya biashara. Always, always, kama Mungu yupo kwenye kukuita, yani unajua, of course kuna wale ambao hawajaitwa, walisikia tu mkumbo wameingia kanisani. Si unajua tena, ufalme wa Mungu ni kama juya linalotupwa linakusanya samaki wazuri na wabaya na vyura na konokono na makopo, alafu ya vitatenganishwa. Lakini yoyote ambaye ameitwa na Mungu katikati ya hilo juya na Mungu ana mpango naye, vitu vya muhimu sana ambavyo huwa viko, yule mtu ndani yake huwa anaanza kuwa na mzigo, sifa kuu zinazokuwagepo Huwa anaanza kuwa na mzigo mmoja wa kutamani anaenda wapi, Mungu alipanga yeye aje kufanya nini. Pili, huwa kuna ile kuanza kuona sasa, kuota ndoto, kuona mimi ni nani, naenda wapi. Hivi vitu vili huwa vinakuwa kwa hao watu. Kwa nini huwa wanatakiwa wajue wanakoenda? Ili wajue ni shule ya aina ipi wanatakiwa wa attend. Ni shule ipi, ni vitu vipi anatakiwa ajifunze kwenye maisha yake kwa bidii afanikiwe. Very important. Very important. Very, very, very important. Na hii ndio inatokea mwisho wa siku, unakuta baadhi ya watu anashangaa, anajisikia kuhama kanisa, akikaa no, anahama, anajisikia hapa no. Si kwamba pale alipo ni wapagani. No. Kwa wito alionao, kwa destiny alionayo, hawezi akakaa pale akafundishwa akafanikiwa kufaulu. Wewe ndugu yangu, your passion and your calling is to be a sheep shepherd, for example. Yes, wewe unatakiwa uwe mchungaji wa kondoo au mbuzi, then unaenda kwenye shule ya kusomea mapishi, alafu utoke pale ukachunge ukafuge with the efficiency, kwa ubora uliotakiwa, with the quality required. That is not possible. Never. Ni jambo ambalo ni kujirisha upepo, ni kujirisha upepo na ni ubatili. Kama mtu anataka kufanikiwa, huwa anatakiwa aanze kujitambua, na si kila mtu atakuwa mwalimu wako, na utagundua kuna staili ya kitu ulichonacho. Kuna watu Mungu kashafundisha, ndio unaenda kwao unajibana, utashangaa kuna aina ya mafundisho hata ukiyasikiaga it's like you don't understand.
This man is teaching true, but I don't feel this is for me. I don't feel in me. I don't feel. It is not your food. Ni chakula kwa wengine, lakini kwako sio chakula. Kutokana na spirit iliyoliliziwa, iliyowekwa ndani yako, kutokana na destiny iliyofunuliwa ndani yako, style ya maisha utakuwa takiwa kuishi, character utakiwa kuwa nazo, wisdoms pamoja na namna yoyote ya ujuzi wa kufanya utakuwa huwezi ukapata kwa mtu fulani. Kwa hiyo hapa kuna tatizo la kufuata mkumbo. Umeokokea dhehebu fulani, you stick there mpaka unakufa. Huo ni ujinga na mzigo mzito sana. I advise you, make sure you search till you find a kind of teacher that will truly make you a successful disciple, a successful disciple, not a failure, not a failure, but you will be a successful disciple. You will succeed on what you do. You will prosper on what you have called to do. Brother and my sister, this is my advice for free. Not every preacher is there for you. Not every situation in your life can be used to teach you. Not every church you attend and not any friend can be your friend. You need true teachers for you, not for, take note, you need a true teacher for you. Unahitaji mwalimu mzuri kwa ajili yako, sio not a popular one, not a glorified one, not a blessed, successful one. No, you need a true one for you. Yani kuna mtu ambaye anaweza kuwa not popular, not famous, not blessed in such her, but for you is the one who have something special. Don't forget this. Ni muhimu sana. Hakikisha moyo mwako when you search for true teacher for you, kwa sababu yes, you are a disciple of Jesus, but no one can sit with Jesus for a direct teaching from our Lord Jesus. No, huwezi ukakaa na Yesu akakufundisha directly, isipokuwa maandiko yanasema yeye amewatuma mitume na manabii na wachungaji na walimu na wainjilisti ili waukamilishe mwili wa Kristo. Kwa hiyo realize kwamba utakuja kugundua kwamba kuna watu ambao Mungu atakupatia for you. Kuna watu Mungu amewatengeneza for you. Kuna watu ambao Mungu atakupatia for you. Therefore, they have to be with you for you. Sawa sawa, eh? Lazima wawe na wewe kwa ajili ya wewe. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, usifate mkumbo, usifate popularity, usifate dini. If you are a disciple of Christ, there is your teachers. Kuna watu ni walimu wako, wako watu ni walimu wako, sio wote, ila wako watu ni walimu wako ambao wanatakiwa wakufundishe na upate ile spirit ya wisdom, spirit of performance, spirit of knowledge walionayo wao. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kitu cha pili ni kwa walimu. Kwa walimu, sisi ambao ni wachungaji na ni watumishi, please, please don't believe that you know all things. Usiamini kwamba unajua vyote, kwa maana ya kwamba you can teach everybody. Yes, Usiamini hicho kitu. You will cheat on yourself, utajidanganya mwenyewe na utaliharibu kundi la Bwana. Pili, usiamini kwamba unajua, you don't need to learn no more. Usijione unajua na uhitaji kufundishwa tena. Brother, sister, it will kill your destiny. Na utaharibu vitu vingi in your life. That is very important. Kwa kumalizia kabisa ni wisdom. Wisdom. Hii wisdom by the way ni ngumu. Kama wewe ni mwanafunzi, jifunze kukubaliana na mazingira yote ambayo mwalimu anajua akiyatumia hayo atafanikiwa kukufanya yule anayemtaka. Hii lugha ni ngumu. Kama wewe ni mwanafunzi, jifunze kukubaliana kwa moyo wa shukurani, kwa moyo wa kutokumchukia Kristo Yesu, kwa moyo wa kutokubali kutokuacha wokovu, kwa moyo wa kutokuquit on ministry. Kwa nini? Kuna mazingira ambayo Yesu Kristo anajua kwako wewe ndio mazingira pekee yatakusaidia. Na hii ndio sababu kuna watu wanajikuta wana struggle na tabia fulani zinawatesa kweli kweli. They are in church, they are praying, they are fasting, they are serving God, they are participating in different works in a church. And yes, of course, wengine wanakuta ni popular, wengine wanaheshima tayari, lakini kuna mazingira you are facing you cannot even try to explain. Hata ile kujaribu, you cannot try even to try to explain, you cannot. Huwezi ukayafafanua, ni mazingira magumu kuliko akili yako. Wengi wameacha wokovu, wengi wamebe discouraged, wengi wamefukuzwa makanisani na they don't know na wameamua kurudi nyuma. Lakini take note, if you are a student, if you are a disciple, let me use that a proper word. If you are a true disciple of Jesus, please accept joyfully in a whatever situation will face you that you cannot explain it. For behind that situation, there is God to teach you something. There is God to teach you something in order to produce what heaven desire from you. God bless you.